Sisi tumepata fursa hii, tunasema ni fursa ambayo imekuja kwetu, tukaona kwamba kuna kitu cha kufanya kwa jamii ya kina mama ambao wana matatizo na changamoto mbalimbali za kiafya, hasa yale ambayo yamekuwa yamezungumzwa na wenzangu waliotangulia. Na sisi kama taasisi tukasema hapana. Lulu alikuja kutuambia tuna zoezi la kwenda kuwa screen kina mama katika manispaa ya Ilala. Tukasema tutashiriki na tukafanya. Baada ya kufanya na kile ambacho Moses ameelezea, tukaona kwamba kuna kitu kingine kikubwa cha kufanya. Kwa nini taasisi isiingie masokoni na kuwapa hawa kina mama fursa ya kuwa wanachama katika taasisi yao? Na hilo zoezi wakalianza, likaenda vizuri. Tukaona kwamba tuna eneo la kufanya kazi pamoja. Moja, kufanya uchunguzi wa awali kwa kina mama hao katika maeneo yote ya masokoni, tukishirikiana nao, lakini pia wadhamini ambao walitambulishwa hapa wa Women Fund. La pili, tukasema uchunguzi unaweza ukafanyika, lakini inahitajika angalau twende eneo la pili la kufanya uchunguzi wa juu kidogo. Kwa hiyo tukaweka na vijifurushi tunaita packages, medical examination packages, ambazo ni gharama nafuu sana, ambapo leo ungekuja wewe moja kwa moja katika hospitali yetu pengine ingekutumia 150,000 au 200,000 kufanya vile vipimo. Lakini kwa hawa tukasema hapana, tutaenda na vipimo ambavyo pengine visivuki kiwango cha shilingi 40,000 kuweza tu kumpata daktari kufanya vipimo vya maabara, na baada ya kufanya vile vipimo pia unaweza ukapata na dawa za siku 5 mpaka 7. Na hii tulishikiana na mwenzangu Dr. Abdul Usmani ambaye ni ameshiriki kutengeneza programu eneo la matibabu ambayo linakwenda kusaidia kina mama hao. Lakini tukaona kwamba haitoshi kuishia hapo, kwa sababu tuna story ya nyuma ya pazia kuhusiana na matukio yanayotokea kule masokoni. Tukasema lazima twende kwenye eneo la utoaji wa elimu. Elimu tuliyokusudia ni elimu ya afya kwa ujumla ambayo itahusisha maeneo yote yaliyotajwa ya magonjwa yasiyokuwa ambukizi, lakini pia na magonjwa ambukizi. Na kwa kutambua ukubwa wa magonjwa ambukizi, tukasema tutaenda na wazo la kuwapa nutritional support, kwamba kuwepo na mtu anaongelea lishe, anayehubiri lishe kutoka katika hospitali yetu ambaye atafanya kazi tusema hand in hand na Women Tapo, lakini na wale ambao ni wanaodhamini programu hii ambayo inakwenda kuanza rasmi. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumeona tutumie nafasi na fursa hii kuhakikisha kwamba kina mama hao wanapata access kwenye vituo vyetu ambavyo vilitajwa na mwenzangu Hassan Ali, Sinza, Kimara, hivi vituo ambavyo viko katika wilaya au manispaa ya Ubungo. Na tukaongeza vya Ilala ambapo ndio chimbuko la zoezi lenyewe. Kituo chetu cha Aga Khan pale Town Center, barabara ya Moski, pamoja na vituo vya Tabata, Ukonga ambavyo viko katika wilaya au manispaa yetu ya Ilala. Na sisi pia tukiwa main players katika eneo hili la Ilala. Na hii kama alivyotangulia kusema mwenzangu, tutaanza kwenye eneo la primary care, lakini tutafanya escalation ya few possible cases ambazo zitahitaji high level intervention katika vituo, katika hospitali yetu hii, lakini pia mikoani tuongelee hospitali kama ya Mwanza. Kwa hili ndio dhumuni mama la makubaliano ya mkataba ambao umesainiwa, na sisi kama taasisi tunaomba nyinyi ambao ni mabalozi na sehemu ya programu hii, wanahabari ni watu ambao mna umuhimu sana katika kuhakikisha kwamba Watanzania sio wanapata taarifa sahihi tu, lakini pia wanasaidika kuweza kupata uelewa na kunufaika kwa vile vitu ambavyo vinafanyika kwenda kusaidia afya ya kina mama. Na hili niseme tu, tumesema kina mama tukasahau watoto, na pia watoto wa kike wamo na watoto wale wachanga wa kiume pia wamo. Kwa hiyo ni program ambayo ni mtambuka kwa lugha nyingine, na tunawakaribisha sana wadau wengine kuweza kusupport taasisi ya Women Tapo, hasa eneo la rasilimali fedha, pia na watu tutakuwa tunahitaji. Kwa hiyo hii ni fursa ya kwenda kushika mkono wale ambao wanahitaji huduma na hawawezi kufikia huduma za afya kupitia taasisi hii, lakini pia tukifanya kazi kwa ukaribu sana kama tulivyoanza leo na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na naamini kwa ngazi ya taifa itafika pia waziri wetu wa afya sasa atahusika moja kwa moja.
Sisi leo kama serikali Kwa niaba ya sekta afya katika mkoa wa Dar es Salaam, tunayo furaha kubwa sana kushiriki katika zoezi hili lililopo mbele yetu la kusaini makubaliano ya mkataba ya kuweza kuwasaidia akina mama wetu ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo wanaofanya kazi shughuli zao mbalimbali. Tuko hapa kama serikali na mimi nikiwa mwakilishi kushuhudia zoezi hili la mkataba ambao utawasaidia hawa mama zetu kupata huduma mbalimbali za afya, hasa hasa zile za tunaita screening. Screening kwa maana ya uchunguzi wa awali wa magonjwa yao mbalimbali. Tunafahamu akina mama ndiyo tegemeo la taifa. Mama ndiyo anayeshikilia nyumba wakati baba unaendelea kwenda kutafuta, lakini mama huyo huyo naye ni mtafutaji. Kwa hiyo mama ndiyo kila kitu. Kwa hiyo ikiwa kama ni hivyo, manake inatakiwa na yeye vile vile alindwe, aangaliwe afya yake ili mwisho wa siku aweze kuhimili majukumu haya yote. Bila ya mama familia haipo, baba peke yako huwezi. Uwapo wa programu hii kwa kina mama hawa, tuna imani kwamba utasaidia sana taifa hili katika kuhakikisha kwamba zile challenge zao wanazoziface za kiafya basi zinaweza kuwa addressed. Na sisi kama serikali tumesema tunafahamu hii program itafanya eneo lake, itafikia wakati hawa kina mama wanaweza wakahitaji kupata huduma za ziada. Serikali yao ipo na sisi tuko tayari, tutashirikiana na Aga Khan, TAPO pamoja na wadau wengine kuweza kuchukua eneo lile la jukumu la serikali ambalo mradi huu kwa mujibu wa makubaliano haya utakuwa umefikia. Sisi serikali tuko imara, tuko karibu kabisa na tutawasaidia akina mama hawa. Tuna imani wapo akina mama wengi na hawa ni wa mwanzo tu. Programu hii kadri itakavyoenda vizuri, tunategemea itasaidia kuwa kama ni mfano kwa sehemu zingine na hata inaweza ikapelekea scaling up ya hii program katika maeneo mengine. Sisi kama serikali tunashukuru sana wadau namna hii na tunakaribisha hata wadau wengine kuja kujiunga nasi kwa sababu lengo ni moja tu, kuangalia afya ya mama.
Women Tapo ni muunganiko wa kazi. Kwa hiyo hatupo only Tanzania, I mean Dar es Salaam, tupo Tanzania nzima. Na Women Tapo ni Swahili word. Kwa Kiingereza ni movement, so it's women movement. Sisi tumejikita kwenye kuwaelimisha au kukusanya nguvu ya pamoja kwa wamama wa masokoni na wamama wachuuzi. Tumefurahi sana kupata hii opportunity ya Aga Khan kwa sababu wamama zetu tunaamini ya kwamba hawapatagi muda kabisa wa kwenda kuangalia afya yao, na bila afya huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo kwa ku summarize, Aga Khan imetupa kitu kizuri ambacho kitatusaidia kama wamama masokoni kujua afya zetu kabla ya kuanguka kwenye ugonjwa kubwa zaidi.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Aminata Rashidi. Mimi nimetokea Buguruni, wilaya ya Ilala. Ni mfanya biashara, nafanyia biashara Tabata. Kiukweli nimeguswa sana mimi kusikia hichi kitu leo kipo miongoni mwetu. Kwa mtu kama mimi na wenzangu wanaoniangalia na wanaonisikiliza, kuambiwa yani leo tumesaini mkataba na Aga Khan na wamama wanaoishi hususan mazingira kama ya kwangu. Yani nimeguswa, yani nimefurahi kwa sababu ilikuwa kwangu ni ndoto kama itafikia siku nitakuja kumiliki kitu kinachoitwa bima ya afya. Itakuwa ndoto kuja kuingia hospitali kubwa kama ya Aga Khan.
Eti nitakuja kufanyiwa check up au nitakuja kufanyiwa matibabu hapa. Ninaapa mbele ya Mungu. Niwashukuru sana Aga Khan Service. Nawashukuru. Nawashukuru kwa sababu nirudi nyuma kidogo, mimi ni mwaka juzi tu hapa nilipata matatizo, niliumia mguu, nimevunjika kutokana na ugumu wa maisha niliyokuwepo nao. Yaani mguu wangu mpaka leo nimekuwa mlemavu. Laiti kama ningekuwa na bima kupitia hichi kitengo cha Aga Khan, nina imani mguu wangu ungepona. Nimeshindwa kupona kwa sababu nilikuwa napata huduma ndogo kutokana na kipato changu. Ni mfanya biashara, nauza matunda, ninasomesha watoto, nina wajukuu pale. Yaani hela ninayoipata inakidhi sana sana kwenye chakula, labda kwenye kusomesha. Ukija kwenye kucheki afya inakuwa kitendawili kwa sababu kipato chetu ni kidogo. Kwa niaba ya wenzangu wanaoniangalia na wanaonisikiliza, yani tuwashukuru Aga Khan. Mimi ninawashukuru kutoka moyoni, ninawashukuru Aga Khan. Awali tulikuwa tuna hofu kwa sababu ya kipato chetu, lakini kwa sasa hivi tumeshapewa fursa. Jamani, tuje tucheke afya. Mimi mwenyewe ninaozungumza hapa, yani ni mwili mzima, ukija kuuchunguza sikosi tatizo. Tatizo lazima liwepo, lakini nilikuwa ninafikiria nitafikaje kwenda kucheki afya yangu, nitakutana nina tatizo, nitalitibu vipi? Kwa siku moja Mtanzania mimi naingiza shilingi 11,000 12,000, chakula hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Nitaenda kucheki vipi afya yangu na nitatibiwa vipi endapo nikikutana nina tatizo kubwa? Kumbe sasa hivi Mwenyezi Mungu ametuletea neema, ametuletea baraka. Huyu mkurugenzi, huyu baba huyu, jina lake bado nimelisahau hapa alipojitambulisha, Mwenyezi Mungu amjalie sana.
Mimi naitwa Sakina Rajabu Juma, natokea kata ya Kimanga, mfanyabiashara wa sokoni Muslim. Kwa kweli nashukuru kwa hili zoezi ambayo tumelipata, kwa sababu huwa tunakutana sana kwenye semina na watu wa Aga Khan, wanatuelimisha sana, lakini sisi wamama tunakuwa na mambo mengi, tunakuwa yani tuko bize sana kulikoni afya zetu. Kwa maana mimi nashukuru sana ili zoezi naona litufikie mpaka masokoni. Wamama wengi tuna matatizo sana, yaani tunakosa muda, lakini elimu kwa Aga Khan tunaipata tukikutana kwenye semina tunaipata sana, tunawashukuru sana. Lakini wamama tulikuwa tuko bize sana kulikoni afya zetu. Kwa hiyo hili swala likitufikia masokoni inakuwa ni wepesi kwetu, hakuna kukimbilia, lazima tutafika tu pale.